Bana, anayeongea hapa si mwingine ni yule yule dalali mtakatifu Mwambungu Broker, na leo nipo pembezoni kidogo mwa Dar es Salaam. Pembezoni kidogo mwa Dar es Salaam, na hapa ni Vikindu, wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani. Hapa ni Vikindu pembezoni kidogo mwa jiji Dar es Salaam. Kutoka Mbagala kuja hapa Vikindu ni mwendo wa kilomita chache tu mdau wangu. Hapa ni pembezoni kidogo mwa Dar es Salaam, na hapa ni Vikindu. Vikindu hapa maarufu msikiti wa Samatta, msikiti wa mchezaji wetu pendwa Ali Samatta. Ni jirani kabisa na hii nyumba maarufu msikiti wa Samatta hapa Vikindu. Bana, nakuletea nyumba hii hapa kwa thamani ya shilingi milioni 110. Bonge la jumba. Endelea kunifuatilia dalali wako Mwambungu Broker ili ujionee mazingira. Taa kama unavyoona. Hapa ni Vikindu mdau wangu. Tunaingia ndani, nifuatilie ndugu mteja. Yes, kama unavyoona mdau wangu. Eneo ndo kama hivi. Eneo kama hivi unavyoliona mdau wangu. Na nyumba yetu ndo hii hapa. Nyumba hii hapa kama unavyoona mdau wangu. Bonge la jumba, bonge la jumba. Kwa thamani ya bei poa kabisa mdau wangu. Kwa thamani ya shilingi bonge la jumba ile hapa mdau wangu. Kwa thamani ya shilingi milioni 110 tu mdau wangu, namiliki bonge la jumba. Hii nyumba inaletwa kwako na dalali mtakatifu Mwambungu Broker mdau wangu. Kama unavyoona bonge la jumba ile hapa. Bonge la jumba. Tuko mazingira ya mbele na kupeleka mazingira ya nyuma ili upate kujionea mdau wangu. Kama unavyoona kalu hapa mdau wangu. Kama unavyoona twende moja kwa moja na dalali mtakatifu Mwambungu Broker ili ujionee mazingira ya hii nyumba. Nyumba kama nilivyokuambia iko Vikindu. Iko Vikindu pembezoni kidogo mwa jiji la Dar es Salaam. Kama unavyoona mdau wangu, nyumba ina eneo kubwa kabisa. Yes, kama unavyoona mdau wangu. Mazingira ya nyuma. Hili hapa ni jiko la nje. Hii sehemu ya kuoshea vyombo. Hivi vyoo vya nje. Huku na kupeleka kwenye sehemu ya mifugo. Huku ni sehemu ya mifugo. Hii sehemu ya mifugo mdau wangu. Kama unavyoona. Hii ni sehemu ya mifugo. Kama unavyoona haya ni mabanda. Unaweza kuweka ufugaji wote unataka wewe, kama ni ng'ombe, kuku, kama unavyoona mdau wangu. Na kupeleka kwenye mazingira sasa ya mifugo ya samaki. Haya, kama unavyoona mdau wangu.
Baadaye maana yake hapo ndo maana
Yes, hapa ni bwawa la kufugia samaki. Kama unavyoona hiki hapa ni chumba kimoja cha nje. Yes, mdau wangu, hili hapa jiko. Kama unavyoona, na hiyo huko ni store. Store ni kubwa kabisa mdau wangu. Yes. Hii hapa dining na hii hapa ni sitting room. Sitting room hapa mdau wangu. Chumba cha kwanza, chumba cha pili full makabati, chumba ni master. Kama unavyoona, hiki chumba ni kikubwa kabisa, nacho ni master.
Vyumba vyote ni master mdau wangu kama unavyoona. Vyumba ni vikubwa vikubwa mno sana. Hapa chumba cha tatu, chumba cha nne mdau wangu. Ni kwa thamani ya shilingi milioni 110 tu. Unamiliki nyumba hii hapa. Wasiliana na mimi Dalali Mtakatifu Mwambungu Broker, nikulete hapa site. Asanteni sana.